Sakata linaloendelea kuhusu Haji na yani hata usipokuja unakuwa sasa haumjui Haji. Maana Haji anaweza kaingia live akakutaja wewe Gigy Money unakujaga kwangu asubuhi umelewa, lakini mwisho kuja kwenye birthday na atakuchambwa. Mimi caption tu umeiona. Nimechambwa kwa Haji rafiki yangu ni dadi kama na mtoto zaidi nahisi mwanae mimi nimemzidi kidogo sana, ila ni umri wa baba yangu Haji jamani.
Sawa, nice. Nimependa the way ambavyo juzi kati uliandika ujumbe kukemea unyanyasaji kwa wanawake.
Mimi nilikemea.
Of course ulizungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga, ni kama umekemea vile.
Ongea na Saidi mwambie asogee hapa fagioze.
Umezungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga and of course.
Ya mimi sio mjinga pia. Kwani uvumilie mjinga wewe mjinga? Ujinga unavumilika. Unaangaliaje ujinga kama wewe ujinga hujui? Ujinga ukikuvutia ndio unakuwa mjinga mwenzao. Mimi sio mjinga bro.
Okay.
Alafu hapo utaenda kwenye mada za watu, watu wameumia sana hii wiki. Kwa hiyo tusiongelee hiyo issue. Trust me, kwa caption. Tunajua tunataka kuongelea. Hebu nionee huruma. Unanigombanishaga nyinyi nyinyi.
Okay.
Inaonekana mimi ndo mkweli, mimi msemaji wa watu.
Okay.
Yaani ujinga ni mjinga tu babu. Hata umpe ujanja. Boya boya.
Okay. Sawa. Lakini bwana umeonyesha naki kwamba inawezekana ukiwa single mama ukapambana, mwanao akasoma shule nzuri bwana.
Unanionaje bro? Nifananishe na wanyama bwana. Unanionaje? Wana ami hapa. Jana nimetoka kupigwa vibao na dalali na nadai gari yangu mwenyewe bila bodyguard. Hivi unanijua? Mimi nishashindikana bro, kwa sababu naamini binadamu ni binadamu, wewe mwanaume mwanamke. Hiyo ni dhania ya mademu. Kuamini mwanaume yuko kwa ajili ya kutupa hela, kutulea. Ila wewe hapo uko kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukojoa? Mnataka chapati wa dada. Mimi hapana, mimi mdada, mimi napenda kuwalea wakaka.
Nyinyi mko
Wakinizomea naona nyinyi, mbona mnafanya hivyo?
Okay.
Yeah, yani mimi nawatesa nyinyi, hamwezi kunitesa mimi. Nishateswa na mmoja huyo. Kwa hiyo revenge is for everybody.
Kwa sababu kuja safari wanayo.
Everybody go scatter your mind, I go take your mapupupu down.
Okay. Sawa, nice.
And make you feel like nobody, because you can't control me.
Okay.
I'm Gigy Money. Mimi mwenyewe sijijui, siwezi kujicontrol. Wewe nani? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Alafu watu wabidi waishi tu, kwa sababu kila mtu atakufa na unachokiishi tu kusema sijui off there my brand brand, wewe ukifa umekufa bro. Yaani liwigi kucha hatuvikumbuki. Unachokiacha ni legacy na hicho unachokiongea na watu maono au upendo. Kama upendo una hata mdomo kama Gigy Money, yani una hela hata mabiti una mikwala. Hii kufaga we. Ah.
Okay, sawa.
Ish, tukusahau. Ah.
Okay, sawa, nice. Kuna mtu okay, sawa.
Nimekunywa kidogo leo.
Kuna mtu aliniambia Gigy kopisi sana, lakini pia ni mtu ambaye ana huruma, lakini mara nyingi huruma yake huwa haizai mema.
Unaamini ipo naye? Huyo mtu muongo.
Is it true?
Yeah, nikikuhurumia sana lazima nitakuonyesha huruma ukiwa upo unakuwaje. Let me tell you this, watu wengi wanachukulia love to granted au huruma to advantage au huruma as weakness ya mtu. Ila watu kama mimi, umeniona bro? Ngoja kamera yako iko wapi niangalie ili niongee na watu wako, maana wewe sura yako sio nzuri kama kamera.
Hiyo hapo kamera.
Hii easy eh?
Eh.
Let me tell you guys, mimi naitwa Gift Stanford. Yaani yoyote anahisi mimi hapa yuko pale anaonewa huruma na mimi, mimi sikuonea huruma. Napenda watu. Naishi kwa ajili ya watu. Na watu mimi, umeona nyinyi ni watu. Nyinyi mnaishi kwa ajili yangu, mimi naishi kwa ajili yenu. Tunategemeana. Kwa hiyo nikisema niweke ile no no interview nyingi wakati hata followers wa 18 huna. Kuna watu wanajiua wenyewe. Like I can kill myself. And I need this legacy to remember me. Ndio maana nimejitafuta, nimevaa makufuli, nimevaa machupi kama maarufu. So why did I do that? Na kwa nini sasa hivi nijifanye I'm brand? Kisa na hayati, hela yangu, bilionea wewe. Mimi ni wao tuweze hivi kama kutanga tunatanga wote. Brand tunajibrand wote. Ila interview mniachie ni zangu malaya mziwezi hizi mic hesabu 1 2 3 4 5. Awe kiboko mie.
Zinakusubiri wewe tu hizi.
Hey, hata content ni nani babako?
Okay? Sawa, nice. Okay.
I love you. Na hisi wewe ndio unaongea sana peke yako na nimesweat, unajua makeup taa.
Okay, sawa, labda kuna wenzangu na maswali pia kidogo.
Hawana, wameshalizika.
Ningependa nisikie uliongea kama mwanamke kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Amber Lulu.
Okay, sawa.
Ambalo shoga yangu jana tu nimetoka kumuona, ni kile kipono nimeenda kukiona live kwamba nijue labda nikamuuliza vipi vipi unawezaje wezaje, lakini kiukweli amechukua hatua za kisheria na hiyo issue iko kwenye mikono ya watu ambao sahihi na sio issue yangu. Kwa hiyo usini involve sana. Mimi nishakula mitama sana mpaka hapa mlimani mliiona, mengine na Nigeria mlinisaidia, mlini interview.
Amekuwa.
Kwa hiyo kila mtu anapitia lesson yake. Chochote unachokipitia umekitaka my love. Na kukiondoka pia anaweza. Kwa hiyo I hope this time Lulu yuko kwenye strategy nzuri ya kujirudi na kurudi kazini kama mwanamuziki, kama mama na kujipanga upya. Nafasi anayo. Sio unataka nimponde? Hamna kupondwa, vile vipigo vipo. Kaka vipigo na ngai. Mimi nachotoga mtama mpaka nasema haleluya. Ah, wewe baba unanipenda unataka chapati.
Hivi ni wivu waga unawaponza wanaume?
Eh?
Ni wivu waga unawazidi mpaka una.